Msanii Nay wa Mitego amezungumza na kuweka hisia zake wazi kabisa kuhusiana na mambo ambayo yamekuwa yakionekana yakiendelea katika nchi ya Tanzania. Umeelewa vizuri. Sasa yeye kwa upande wake kama kioo cha jamii, yeye kwa upande wake kama msanii kwenye muziki wa Bongo Flava, umeelewa vizuri. So amezungumza hapa na kama vile ambavyo anavyojiita yeye ni rais wa kitaa kutokea Manzese, umeelewa vizuri. So na yeye amezungumza hapa kupitia ukurasa wake wa X zamani Twitter, ambapo amezungumza hapa kwa kuandika kwamba tumejaribu sana kuwakumbusha mambo mabaya yanayowakera wananchi walala hoi kwenye nchi yao, but always tumeonekana wakosaji, nao wananchi wanaonyesha kuchoshwa na kila kitu chao. Suni moto utawaka, acha waendelee kudhani wananchi hawana cha kuwafanya. Okay, so ameandika hivyo na kuzungumza hapa kwamba mara zote amekuwa akizungumza mambo mabaya ambayo yeye kwa upande wake alikuwa anaona kwamba wananchi walala hoi hasa yanawakera kwenye nchi yao, lakini anazungumza but always, yani mara nyingi au mara zote ameonekana mkosaji, ikiwemo yeye mwenyewe akiwa anazungumza hayo mambo ambayo wananchi hawayataki. Okay, sasa anasema kwamba sasa hivi kinachoendelea ni kama wananchi wameonyesha kuchoshwa na kila kitu chao. Umeelewa vizuri. So huyu anasema Kigoma mjini nahitaji kiongozi anayejua changamoto zake kwa undani. Zitto Kabwe amekuwa mstari wa mbele kupigania maji, barabara, elimu bora na huduma za afya. Okay, huyu anasema wasubiri tu maji yachemke tuwasonge ugali. Yeye amezungumza hivyo. Wanasema true boy, anasema sure kabisa. Okay, huyu anasema wananchi wanahitaji kiongozi, sio msemaji tu, wanahitaji mtendaji wa vitendo vya kweli. Yeye amezungumza hivyo. Huyu anasema sema wanachama wa Chadema, wananchi wapo bize na mishe mitaani sahihi. Okay, huyu anasema okay, wanasema sawa. Huyu anasema okay, comment ni very sensitive. Kwa upande mwingine wanasema wananchi comment zimekuwa very sensitive, kila mmoja amezungumza hivyo kwa upande wake. Wanasema polepole tunasogea. Okay, yeye amezungumza hivyo. Huyu anasema taifa hili limerudi kwenye mikono ya wakoloni, yatupasa kuendeleza harakati za kupambania uhuru kwa jasho na damu. Yeye ameandika hivyo kwa upande wake, lakini kila ukipitia comment hapa, okay, ngoja nijaribu kuona hiyo. Anasema wananchi wa Kigoma mjini tumesimama imara, tuna sauti moja na mshindi mmoja. Zitto Kabwe ndiye mbunge wetu wa kweli na kura zetu zote ni zake. Wananchi wa Kigoma wameonekana kumpigia chapuo Zitto Kabwe kwenye hii post ya Nay hapa, lakini kikubwa ndo hicho Nay amezungumza kwamba tumejaribu sana kuwakumbusha mambo mabaya yanayowakera wananchi walala hoi kwenye nchi yao, lakini mara nyingi wameonekana wakosaji. So anasema kwa hali ambayo yeye anaiona kwamba wananchi wanaonyesha kuchoshwa na kila kitu chao. So anasema huenda suni moto utawaka, wacha waendelee kudhani wananchi hawana cha kuwafanya. Amezungumza hivyo kiupande wake. Huyo ni Nay wa Mitego. Wewe mtazamo wako ni nini kuhusiana na hiki Nay wa Mitego alichokizungumza? Hii ni VOT Media, hakikisha umesubscribe kwa ajili ya kupata taarifa nyingi zaidi.